Somo ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo linasema kwenda na wakati au nenda na wakati. Ninakufundisha somo linalosema kwenda na wakati. Ninakufundisha somo linalosema kwenda na wakati. Nataka ujue ujumbe huu au ujue somo hili, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa wakati.
Amen.
Na kama hutajua somo hili kwenda na wakati, mambo mengi yatakupita, au daima katika maisha yako utakuwa unatembea ukiwa umepishana na wakati au umeupa wakati kisogo. Tunapozungumza wakati, Mungu daima kila wakati ana mpango na maisha yako na ana namna ambavyo ameratibu maisha yako kukukutanisha na vitu vizuri siku baada ya siku. Ndio maana nazungumza siku mpya ina mambo mapya. Kuna mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao, amewaandalia mambo yao, mambo ambayo sikio halijasikia, mambo ambayo macho hajaona, mambo ambayo hayajaingia kwenye moyo mwanadamu, mambo ambayo mkono mwanadamu ulikuwa hujawahi kuyashika. Lakini ili uweze kupokea na uweze kuelewa haya yawe yako, ni lazima uhakikishe uwe binadamu anenda na wakati. Mungu amenituma nikupe ujumbe huu. Wengi wanalia duniani na wanazunguka duniani kwa kuto kujua kwenda na wakati.
Wakati.
Kutojua kwenda na wakati ni kama mkulima kuto kujua wakati wa mvua za masika na mvua za vuli. Lakini mtu ambaye yuko makini na wakati hujua hata kwa dalili kwamba sasa mvua zinaenda kuanza kunyesha. Tena hata anaweza kaashiria na akaanza kusema kwamba mvua za mwaka huu zinaweza kuwa kubwa. Na hata watabiri huanza kututangazia, wamesoma alama za nyakati. Kwa hiyo ukijua kwenda na wakati, kuna mambo mengi hayatakupa kisogo au hutapishana nayo. Haleluya.
Amen.
Sikiliza vizuri somo hili, litakusaidia sana. Sikiliza vizuri somo hili ukiwa mfanyabiashara, ukiwa msomi, ukiwa mfanyakazi, ukiwa mkulima, ukiwa mfugaji, ukiwa mwanadamu wa aina yoyote, kwa sababu wewe uliyezaliwa na Mungu ulizaliwa kwa wakati na una mambo ya kufanya wakati wa uhai wako.
Amen.
Wewe uliye mwanadamu, Mungu alipenda uzaliwa kwa wakati, na ulipozaliwa kwa wakati, kwa wakati wako una mambo ya kufanya. Na kama una mambo ya kufanya, zingatia kwenda na wakati. Haleluya.
Amen.
Mithali 10 mstari ule wa 5. Mithali 10 mstari wa 5 anasema hivi: akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Kuna wakati mwanadamu anatakiwa awe makini sana kwenda na wakati, na ajue huu wakati nifanye nini, huu wakati nifanye jambo gani. Na kuna wakati Mungu akitumia Roho wake Mtakatifu, akitumia maandiko matakatifu, akitumia manabii watumishi wake, huwa hutangaza, huhabarisha, hufundisha. Mungu anaposema hugutusha wanadamu wajue ni wakati gani. Na ndio maana hata anga hujulisha wanadamu, sasa leo siku hii itakuwa siku ya jua kali, huu pepo huu baadaye itakuwa mvua zinaweza kuisha. Kwa hiyo ameweka alama hizo na wanadamu wamezitambua alama hizo wengine. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu ni wa majira na nyakati, na mwanadamu anatakiwa ujue kwenda kwa wakati na kwa majira yake. Huu wakati, majira haya napaswa kufanya nini? Huu wakati na kwa majira haya ninapaswa kufanya nini? Lakini usipojua kwenda na wakati utashangaa. Tunaposema wakati, yani Mungu anaweza kasema na wewe kufanya jambo wakati tayari neema yake ipo kuwezesha. Sikiliza, Tunapozungumza wakati, yani kuna jambo, nyakati na majira. Yani Mungu anapokuagiza tenda jambo hili, usiseme si amesema naweza kufanya tu baada ya miezi miwili. Kuna wakati anakuagiza kufanya sasa hivi, uzingatie kufanya sasa hivi.
Amen.
Ukisema utafanya hata baada ya mwezi au miezi miwili, kwa vile umeshasikia, utakuja fanya, lakini wakati ule wingu la mvua za masika ambaye lilikuwa likunyeshe, likuwezeshe ufanikishe neema hiyo, Mungu akuwezeshe, wakati umeshapita. Na ndio maana wengi wanalia, wanahangaika. Hasa kwa mfano, unaposema unaambiwa hizi ni mvua sasa za kupandia, majira haya sasa ni ya kupanda. Ukiwa mkulima natakiwa ujue uwahi shambani upande, na mvua zitaanza. Hasa wakati ule mvua zinaanza, zitaendelea. Zitakavyoendelea sasa, wewe unaendelea kupanua mashamba yako, unaendelea kupalilia mpaka unakuja kuvuna. Lakini kwa mtu asiyejua, anakuja shika jembe wakati ameona anashawishika na mashamba mengine yamesha mea, yamestawi. Mwaka huu yani acha na mimi nikimbie shamba. Anakimbia shamba, imebaki mwezi mmoja watu wale mahindi wavune. Anakimbia shamba, anaenda kupanda mbegu zake wakati mvua zimesha ndo zinakata zimeisha. Lakini mahindi ya wenzake amebeba, maharage amebeba, alafu karanga zimebeba, matikiti yamebeba. Yani kila zao aliyokuwa amepanda watu wamebeba. Watu wanashangilia mwaka wa mavuno. Lakini yeye sasa alisinzia. Ndio anaambiwa yule mwana aibishaye, mwana aibishaye asiyejua kwenda na wakati. Mwana aibishaye, wewe ni mwana wa yupi? Kuna mwana hapa anasema akusanyie wakati wa hali ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Uwe mtu ambaye ana hekima, anayeweza kwenda na wakati. Unajua jambo hili nataka kulifanya, nilifanye kwa wakati gani? Jambo hili nataka kulifanya, nilifanye kwa wakati gani? Nataka kuambia, tunapozungumza kuenda na wakati, yaani kutembea na wingu la Mungu, kutembea na wingu la Mungu au kutembea katika majira sahihi unapofanya jambo. Kwa mfano, mkulima anapanda mbegu, tayari ni wakati wa mvua kunyesha, anapanda, nenda nyumbani, siku moja mbili, anashangaa mvua zimeshanyesha, na tayari anaenda nakuta yameshaota. Unapofanya jambo kwa wakati, huwa neema ya Mungu ipo tayari kukunyeshea mvua, kukuwezesha. Uwe mfanyabiashara, na ndio tunasema uwe na mafanikio namna gani, surrender kwa Mungu, nyenyekea kwa Mungu. Mungu ndio anayekuwezesha kwa neema yake. Neema ya Mungu ndiye kuwezeshaye. Neema ya Mungu ndiyo inayekupa, inayenyeshea shamba lako. Neema ya Mungu ndiyo inayenyeshea biashara yako, inayenyeshea kampuni yako, miradi yako. Wengi kwa kutokujua vitu kama hivi wamepishana na wakati wa Mungu. Efeso 5:15 hadi 16. Efeso 5:15 hadi 16. Akasema hivi, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali wenye hekima. Sema mkiukomboa wakati. Haleluya. Ukiukomboa wakati, kuna jambo nimejifunza katika maisha yangu. Mungu alisema nami katika mwaka 2004 wakati nimetoka Singida naelekea Moshi kwa huduma, nilipofika Arusha hapa eneo la Mianzini, Mungu akasema nami kwamba usiache kuja Arusha mwezi usipite, mwezi usipite bila kuja Arusha. Nikaenda Moshi, sauti hiyo ikaendelea kusema nami, usiache kuja Arusha mwezi usipite bila kuja Arusha. Nikamaliza huduma Moshi, nikarudi Singida. Wiki ya tatu akasema nami tena, hakikisha uende Arusha, kuna watu wanahitaji kufutwa machozi. Nikasema kuna watumishi wengi Bwana, kuna wachungaji wengi, kuna makanisa mengi. Akaniambia kila mtumishi ana neema yake na kuhitaji uje Arusha. Mungu akanisaidia nikaja Arusha kwa wakati. Ilikuwa imebaki kama siku 5. Nikapiga magoti kwenye hoteli moja. Wakati naomba, Roho wa Mungu akasema, tafuta ukumbi, tengeneza matangazo, nitawaleta watu mahali utakapokuwa. Nikatii.
Hela akaniambia, ukiwa mtumishi wangu, licho nacho ni changu, nenda na wakati. Ukisema mwambie mtu ukusanye hela, umtafute hela kwa hizi siku 5 zilizobaki, huwezi kueleweka na mtu. Mungu akanipa neema. Nilikuwa na akiba benki, nikalipa gharama, nikalipa ukumbi, nikalipa matangazo. Semina ikaja ikaanza. Semina ilipoanza nilishangaa watu Mungu alivyowasaidia, walivyofunguliwa, walivyoponywa, walikuwa na shida mbalimbali, Mungu aliwasaidia. Na mpaka leo nina matunda ambayo ninayo hapa. Sasa nataka nikwambie kwamba usiku ule wakati naenda kumaliza semina, Roho wa Mungu akasema nami kwamba kama umetii kuja Arusha kwa wakati, noka lipa gharama kufanya haya niliyokusudia kwa wakati huu, nimekupa mataifa. Yaani alitamka akaniambia nimekupa mataifa. Kwa hiyo watu wanaonaga wakati mwingine wanaponiona taifa na taifa mataifa, kaniambia kuanzia hapa nimekupa mataifa.
Amina.
Nimekupa mataifa. Lakini sauti hiyo ilikuja Mungu alipofurahia nilipolipa gharama kuandaa ile semina. Na nilihusika kuandaa mimi mwenyewe. Na matangazo yalitangazwa yale ya kubandika na watoto wa mitaani. Lakini watu walikuja, waliponywa wasomi, waliponywa wafanyabiashara, waliponywa vijana, waliponywa watu wa aina mbalimbali, waliokolewa, walifunguliwa katika vifungo mbalimbali. Lakini kitu ambacho nilifanikiwa ni nini? Ile semina nilitii kufanya jambo kwa wakati. Lakini kama isingekuwa wakati wa Mungu na mimi nisingetii kufanya jambo kwa wakati na kwa majira ya Mungu, ingekula kwangu. Na ningesema nitafanya hata mwaka kesho. Kufanya mwaka kesho umeshaachana na wingu la Mungu. Ukitaka kufanya hakuna uwezesho. Hasa ajabu kwenye ile sehemu ya kesho naenda nikakaa katikati ya watu hawanijui. Anaimba Roho Mungu akaniambia nenda sasa. Nikaenda hapo mbele nikashika mic nikashukuru. Wakati nashukuru tu nikaona mtu aliyekuwa anaingia mlangoni, Mungu akaniambia na tatizo hili na hili na hili, mwambie aje mbele. Akaja mbele nikashika mkono wake akalipuka mapepo, nguvu za giza zikaondoka, akafunguliwa. Alafu muda huo huo Mungu alivyo wa ajabu, Mungu akaanza kuponya watu kwa namna ya ajabu sana. Sikuhubiri nikawa yani naona tu nguvu ya Mungu inavyofanya kazi. Nikaona nguvu ya Mungu inavyofanya kazi. Lakini nguvu hiyo ilikuwa ni mwachilio kwa wakati na kwa majira.
Amen.
Ulikuwa ni mwachilio wa nguvu ya Mungu kwa wakati na kwa majira. Baada ya hapo namaliza ile sehemu akaniambia, sasa hivi umeona wamefunguliwa wengi sana, lakini bado wengi wako manyumbani, wako maofisini, wako vichochoroni, wako maeneo mbalimbali. Tulia hapa Arusha. Nitatuliaje? Siku nne tu nimetumia zaidi ya milioni 1.500. Mungu akaniambia tulia, nitawaleta, tulia. Ndivyo Mungu alivyoanza huduma hii. Ndivyo Rehoboth ilivyoanza hapa Arusha. Na ndivyo ilivyosambaa mikoani, na ndivyo ilivyosambaa katika mataifa mengine. Ukisikia Rehoboth, ndivyo ilivyoanza. Ndivyo ilivyoanza kwa wakati wa Mungu. Ndivyo Mungu alivyoanza kazi hii yake kwa wakati wake. Haleluya. Ndivyo alivyoanza kazi hii kwa wakati wake.